Jana tulielezea adabu zinaofungamana na saumu, tukasema miongoni mwa adabu zinaofungamana na saumu ni mtu ahifadhi ulimi wake kusengenya, an tahfadha lisanaka anil ghiba. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu, zama zake kulipatikana wanawake wawili waliokuwa wamefunga. Baada ya kufunga kwao wakaja kupatikana na taabu na ya njaa na kiu sana, mpaka kukurubia hali zao kuwa mbaya kabisa. Wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu ili awape ruhusa wafungue kwa ajili ya kuhofia maisha yao. Walakini mtizame Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu aliwaambia kitu gani, na aliona ni kitu gani kilowasababisha mpaka kukurubia njaa kuwashika na kiu nyingi, kudhoofika hali zao, kutaka kufungua. Mtume alimwambia mwanamke wa kwanza ateme, atapike ama ateme. Basi alipotapika alitoa mapande ya damu na nyama, na wa pili vile vile akatoa mapande ya damu na nyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia hawa walikuwa ni watu wamekaa wakisengenya. Tizameni ndugu katika imani, haswa wanawake. Ikiwa wanawake hawa walikurubia kiu kuwaua na njaa, kumbe shida kubwa ilikuwa ni kusengenya. Fakaifi sisi leo ambao tunasengenya kila wakati, kila muda, kwa sababu hatuna shughuli za kufanya, na mwezi wa Ramadhani shughuli ni nyingi za kufanywa, kusoma Qur'ani, kuhuisha kwa mambo mbalimbali ya kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa wataka kuzungumza maneno, basi zungumza maneno yanayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa huna maneno kabisa na huwezi kufanya kitu, basi jilazimisha kunyamaza, kwa sababu kunyamazia ni bora kuliko kuzungumza, kwa sababu ukizungumza maneno yoyote ujue ya kuwa kuna malaika wawili wanaoandika kila unachokifanya kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie, atuafikie tuweze kufuata katika mambo ambayo yanamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na anaoyakataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, na azijalie somo zetu zenye kukubaliwa wala si zenye kuregeshwa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wasaadallahu awqatakum wa ila liqa.